Al-Hanbali Shaybani Abu Abdillahi rahimahullah, wa kana huwa aliman wa ibnuhu alim. Taarif man ibnu al-Imam Ahmad alim?
عبد الله.
Abdullah ibn Umar. Kitabu السنة. Kaambia kama kuna kitabu madha? Raaitumuhu?
نعم، مجلدا ضخما.
Raaitumuhu? إذا وفقني الله غدا إن شاء الله أتيكم به ترونه، كتاب السنة، وهو كتاب في العقيدة. وهذا دليل على أن كلمة السنة عند السابقين كانت تطلق على معنى العقيدة. فالإمام أحمد ألف كتابه هذا وسماه أصول السنة، بمعنى أصول العقيدة. شفتها؟ وابنه أحمد، وابنه عبد الله بن أحمد بن محمد الحنبلي ألف كتابه في العقيدة وسماه السنة. ماشي؟ فهذا دليل واضح على أن كلمة السنة في السابقين الأولين كانوا يطلقونها بمعنى العقيدة.
سؤال
وقد ذكر ذلك الإمام الفوزاني في مقدمة شرحه لأصول الثلاثة، ذكر هذا الذي يقوله أنا. Katika mukaddima wake wa usulu thalatha ameeleza maelezo haya kwamba neno sunna kwa wema waliotangulia walikuwa wanalitamka kwa maana nini? Aqida. Naam.
هنا في بعض الكتب قال إمام أحمد في السنة، يعني في شرح أصول السنة أو في سنة لابنه.
Usulu sunna. Usulu sunna. Qala tafsiru nifaqi, maana na tafsiri ya neno an-nifaqu, lakini ameweka tafsiri ya kisheria, tafsiri ya kisheria moja kwa moja. Ama neno nifaq katika lugha ya Kiarabu inatengenezwa neno nafaqa, yunafiqu, nifaqa wa munafaqatan, wa huwa ahadu makhariji lyarbu. Yani katika lugha ya Kiarabu neno nafaqa ni shimo ambalo anajificha ndani yake ndezi, na ndezi desturi yake huwa anachimba mashimo mawili, au sungura au simbis, anachimba mashimo mangapi? Yani shimo lake analochimba linakuwa na midomo mingapi? Lina mdomo zaidi ya mmoja. Na limetumika neno nafaka kwa maana shimo la ndezi, kwa maana hii ya kuficha unafiki au kafiri na kudhihirisha Uislamu. Imechukulia katika maana asili ya lugha, kwa sababu ndezi desturi yake anapoingia huku, ukimtafuta kwenye shimo hili anatokea wapi? Wewe utakaa hapo na panga lako na rungu lako unasubiri atoke, mwenzako tayari anaweza akaja nyuma huku, halafu akakugusa akakimbia, kwa sheria kwamba sipo tena huko, nishatoka. Sasa mnafiki na desturi yake ni hiyo, anapobanwa katika wakati kwa mazingira fulani, basi anatokea kwenye upande wa pili. Akibanwa na Uislamu anatokea kwa upande wa nini? Ukafiri. Tuelewana? Nina umpati tena. Hivi ndivyo ambavyo limetamkwa tamko hili katika maana yake asili. Lakini akasema Imam Ahmad rahimahullah, wanifaqu, na huu unafiki, huwa alkufru, maana yake ni ukafiri. An yakfura billahi subhanahu wa ta'ala, ni ile tabia ya mtu kumkufuru Allah tabaraka wa taala, wa ya'buda ghairahu, na akawa anamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, batinan, lakin wa yudhhiru lislama fil alaniya, akawa anadhihirisha Uislamu katika muonekano wa watu. Kwa kufupisha maneno nasema hivi, maana unafiki huwa idhaharu lislami wa ibtanu lkufri wanifaq. Maana unafiki ni kudhihirisha kwa watu Uislamu hali ya kuwa ndani ya moyo pamefichikana ukafiri. Na kwa maana hii watahadhari tena umwogope Allah Mola wao wale wenye tabia ya kuitana mnafiki mnafiki mara moja. Yani imetokea tu tatizo lililotokea, mtu akamwambia mwenzake we mnafiki mkubwa, sawa? Au akitajwa mtu kama ile mwenendo wa wanaharakati fulani fulani munafiki, walawana vizuri, watahadhari hali kama hiyo.
Ukisema hivyo maana yake ni kwamba umethibitisha ndani ya moyo wake huyu anaficha ukafiri. Yaani ndani ya moyo wake kuna ukafiri. Hiki kinachoonekana mbele za watu ni khadaa tu na khiana. Hivi ni kweli jamani, umefikia kwenye hadi hiyo? Yawezekana mkao mmekwaruzana wewe na yeye kwa namna moja au nyingine, ikawa yeye aliyoyafanya yale ya makosa kayafanya kwa sababu tu anakuchukia wewe, lakini moyo wake haupo hivyo na waumini. Anawapenda waumini, anajali waumini, anaumia na yale yanayoumiza waumini, lakini tu kwa chuki zake yeye na wewe ndio kakufanyia mambo hayo. Huyu haitwi mnafiki, pamoja na kwamba lafdhi ya nifaqi kwa sababu ya kufanya matendo wanaofanya wanafiki itakuwa kwake yeye, kwa sababu atakuwa na nifaku amali, sio nifaku i'tiqadi, lakini haitakiwi kwa mtu kumuita mnafiki. Tuelewana vizuri. Sasa haya yanayoelezwa hapa yanaelezwa hukumu za kisheria juu ya mtu huyo, sio jina la kumbandika nalo au anakwenda nalo na watu wanamtambua kwa jina hilo. Nani? Mfano kama maneno ya mitaani, haifahamisi, mnafiki mkubwa yule. Hivi jamani, ina maana kweli ndani ya moyo wake kaficha ukafiri? Ndiyo, yaamalu amala almunafiqin, anatenda matendo watu wanafiki kiasi ya kwamba anawafanyia khadaa waumini. Innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Miongoni mwa alama za wanafiki kwa aya hii, kwa maneno haya Allah, wao wana desturi ya khadaa. Kwa hiyo akitokea mtu anamfanyia khadaa muumini, huyu atakuwa amefanya matendo ya wanafiki, lakini inafaa kumuita mnafiki moja kwa moja? Hasha lillah. Halafu kiasili istilahi hii ya wanazuoni kwenye unafiki ni kitu ambacho hakijulikani na mtu yeyote. Kuna nani anajua aliyopo ndani ya moyo? Kuna mtu anajua aliyopo ndani ya moyo? Nakuulizeni swali. Imetokea mtu njaa kali, ufasiki, hubu dunia, hubu riasa, tumefanya jambo letu la Uislamu vizuri, ametoka pale kaenda zake kuuza ile ishu kwa makafiri au kwa serikali. Inafaa kumuita mnafiki moja kwa moja? Naam. Inafaa kumwambia umetenda matendo ya wanafiki, na ikiwa ni desturi yako kufanya tabia kama hizi, tutakuhukumu kuwa ni mnafiki. Ama kwa mujarrad wa kutenda tu tumuite mnafiki, sio sahihi. Itakuwa umetumia kukurupuka zaidi kuliko mafundisho. Kwa pamoja hapo? Hata kama anayofanya anadhuru Uislamu, naam, hata kama anayofanya anadhuru Uislamu, kwa sababu huo Uislamu unaotetea ndio umemhukumu huyu mtu hukumu hiyo. Mwisho kabisa katika nukta hii nataka nithibitishe neno moja. Itakapokuwa umethibiti unafiki wake kwa mujibu wa sheria, basi haifai mtu kutaradda juu ya kumhukumu kuwa ni mnafiki. Umeeleweka sasa? Utangulizi huu niliotanguliza na kazi ya maneno nisema hivi, pale itakapothibiti kweli ni mnafiki kwa vigezo vya kisheria, ni wajibu watu wamuite mnafiki, na ni wajibu watu wamuitikadi kwa ni nani mnafiki, baada ya kudhihiri unafiki wake kwa vigezo vya sheria. Hapa pana mlango mmoja wa kiakida, man lam yukaffiru al-kafir fahuwa kafirun, yule mtu ambaye hataki kumkufurisha kafiri, ambaye kafiri huyo imethibiti ukafiri wake kwa Qur'ani na Sunna, na bado anaendelea kumpamba mpamba, huyu naye anakuwa na ukafiri, kwa sababu moyo wake unaonekana na mili sana kwa watu makafiri. Kanuni hii tumie pia kwenye unafiki. Yule mtu ambaye amedhihiri kabisa unafiki upo wazi kwa kila mtu, halafu kuna mwingine akatokea akanafanya mudana na mnafiki yule, huyu naye ana unafiki pia, kwa sababu desturi al-arwahu junudu mujannada, roho ni majeshi yenye kulindana. Fama taarafa minha ikhtalafa wama tanakara minha ikhtalafa, roho ni majeshi yenye kulindana, pale zinapokubaliana huwa zinakaa pamoja, na zikipingana nyoyo huwa zinakhtilafiana. Ukiwaona watu wameivana wamekubaliana, na mmoja ni mnafiki, mmoja mnataradadi juu ya jambo lake, huyu naye atakuwa mnafiki kwa kule kukubaliana na yule mnafiki, hali ya kuwa ule unafiki wake upo wazi. Nikikazia hili ninasema hivi, hali ya kuwa unafiki wake upo wazi, kwa sababu inawezekana huyu mtu anaambatana naye hajui. Kama hajui, hatumhukumu, tunatakiwa tumbainishie huyu ndugu yetu, bwana huyu bwana na moja mbili tatu, na sisi hatuyaone matendo hayo isipokuwa ni matendo ya nani? Wanafiki. Kwa hiyo jihadhari ili usichafue heshima yako. Elewana vizuri.
Qala mithlu almunafiqin, huyu mtu atakuwa ni mfano wa wanafiq alladhina kanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakuwa ni sawasawa na wanafiki ambao waliokuwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika maneno ya Imam Ahmad rahimahullah, wanifaqu huwa alkufru an yakfura billahi wa ya'budu ghayrahu. Anasema Sheikh Rabi' hafidhahullah, annifaqu huwa an yudhhira alislam wa yubtina alkufra. Pigia mstari maneno hayo, pigia mstari maneno hayo. Hiyo ndio taarifu ya nifaq, inakaribia kama kuwa ni kauli mujmau alayhi, ni kauli ambayo ina ijmaa ndani yake, kwa sababu wengi wanaofanya taarifa ya nifaq wanasema hivi. Wayubtina alkufra, akaficha ukafiri. Huyu akifanya hali kama hiyo, abada ghaira Allahi, atakuwa amemwabudu asiyekuwa Allah, au ma abidahu, au hata kama simwabudu, kad yakunu zindiqan, yawezekana mnafiki akawa na sura ya uzandiki. Mnafiki mzandiki anakuwa vipi? Anasema la yaabudu llaha wala yaabudu ghairahu. Wanafiki katika wazandiki, yani hawa watu wengi wa mambo maserikali hawa wengi unafiki wao unakuwa ni uzindiki, wazandiki. Kwa nini? Kwa sababu sio wanafanya kwa sababu ya kwenda kuabudu wasiokuwa Allah, sawa, na sio wanafanya kwa sababu ya kumkataa kuwepo kwa Allah, yani wanafanya kwa sababu ya jambo lao lile lililowakusanya ili lishamili lipate nguvu. Kwa wakawa wanafanya uadui na kila kile ambacho kinaonekana kitasimama dhidi ya jambo lile. Hawa wanaitwa mazandiki. Tu pamoja hapo? Tayeb.
Nani kabisa wenzake?
Unafiki huu unakuwa ni mbaya zaidi, huu unafiki wa ukafiri. Kwa maana mtu ambaye ni kafiri mutlaka amekwenda kuonyesha kwa watu wamesilimu ili apate habari za Waislamu. Mnafiki ni hatari zaidi. Sawa? Ama ule zindiki naye hasalimiki na hatari, lakini hatari yake ipo nafuu kidogo kuliko mnafiki yule wa mwanzo. Akasema Sheikh Rabi', mithlu shuyu'i,
Naomba urudie mfano wa
mfano kuzandiki. Unajua watu wa serikali, hakatai uwepo wa Allah moja kwa moja, bali panapotokea maslahi yake ya kushirikiana na watu wanaomwabudu Allah anashirikiana nao kama muumini, sawa. Lakini inapotokea maslahi ya jambo lile kama la siasa, kama sio, na mara nyingi inakuwa siasa, yeye yupo tayari kuvunja chochote kitakachokuwa mbele yake, sio kurhan kwa sababu ya kukichukia kile kitu, lakini ni maslahatan, kwa sababu ya kukitakia maslahi hiki kitu chake, labda ule utawala wake, ile madaraka alionayo, lile jambo lake ambalo alisimamia, kwamba anaona litadondoka hiki kitu kikisimama. Kwa anaingia kwenye safu za Waislamu si kwa sababu anafanya kazi ukafiri mutlaka ya ukafiri, anafanya kazi maslahi yake. Kwa anafanya unafiki ndani ya Uislamu kwa sababu ya kutaka yale maslahi yake. Huyo ni zindiki. Shahrabi anasema mithlu shuyu'i, mfano wa komunisti. Mkomunisti ana dini, anafanya kwa ajili ya dini gani? Dini katika hizi dini samawi, Uislamu, Ukristo, Uyahudi. Mkomunisti anafanya kwa ajili ya moja dini hizi. Tuelewana vizuri? Yeye ana maslahi yake tu, anataka mambo ya utawala wake, anataka mambo ya madaraka yake, ndio hilo tu. Tumeelewana sasa? Akasema Sheikh Rabi', yudhhiru al-islama wa yubtinu al-kufra, anadhihirisha Uislamu mkomunisti na anaficha ukafiri. Walau lam ya'budu ghayra Allahi huwa munafiqu, hata kama hataabudu kisokuwa Allah, huyo atakuwa ni mnafiq. Au abada ghaira Allahi fahuwa munafiqun, au hata kama ataabudu kinyume cha Allah, huyo bado ni mnafiki. Aabudu asiyekuwa Allah au asiabudu asiyekuwa Allah, bado lugha ya kisheria tutamuita ni nani? Mnafiq, muda wa kuwa anachokidhihirisha kwa waumini sicho kile anachokificha kwenye moyo wake ambacho kipo dhidi na imani. Wazi? Naam.
Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, fadhakir, kumbusha. Tunaondokea waman intaqasa, sio? Yaqulu Sheikh Rabi' ibn Hadi Amir al-Madkhali hafidhahu Allah, waman intaqasa ahadan min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam au abghadahu bihadathin kana minhu, na yeyote mwenye kumvunjia heshima yeyote katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au akambughudhi kwa maneno, kejeli, kumsema vibaya, bihadathin kana minhu, kwa sababu ya mtazamo fulani uliokuwa kwake yeye huyu mtuhumuji, au kwa tukio fulani ambalo lilitokea kwa sahaba huyu, yeye akatokea akalishikia bango tukio lile, akajalia kwamba ni kigezo kinachomhalalishia kuvunja heshima katika heshima za masahaba. Anasema Sheikh Rabi hafidhahullah, walau hasala walau thabata, hata kama imepatikana au hata kama imethibiti, anna hadha sahabi, kwamba hakika ya sahaba huyo, wakaa fi khata'i, alituka, aliingia katika kosa miongoni mwa makosa, basi kisawasawa, la tadhkuruhu, usikae ukaanza kutaja yale makosa ya masahaba, si mwenendo wa salafu salih. Lianna Allah tabaraka wa taala yaqulu fina, kwa sababu Allah aliyetukuka anasema kwetu sisi, baada ya kuwataja almuhajirin, lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wayansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Hili ni kundi la muhajirin, sawa. Akatoka hapo akataja ansari, walladhina tabawwa'u ad-dara min qablihim, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu wayansuruna Allaha wa rasulahu wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika hum almuflihun.
ويؤثرون
Akawataja hapa nani? Ansari. Baada ya hapo akasema walladhina jau min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya muhajirina na ansari. Yaqulun, hali yao ya kimaneno na hali yao ya kimatendo ipo hivi kwa masahaba wa Mtume, rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Allah tusamee sisi na wasamee ndugu zetu ambao wametutangulia katika imani. Ni nani ambao wametutangulia katika imani? Ni hawa waliotaja muhajirina na ansari. Sasa ametaja waliokuja baada ya muhajirina na ansari, na aya hii imetajwa kabla ya sisi kuja, ishara kwamba Allah amejalia kwa wao watakaokuja baada yao mtazamo wao uwe hivi. Tuko pamoja hapo? Tayeb. Kwa hiyo isiwe wewe unatengeneza membari yako kuanza kutaja matharibu sahaba. Hilo silo aliyotukadiria Allah kabla hajatuumba. Kabla hatujatokea Allah hakutukadiria tuwe hivi. Katukadiria tuwe tunasema tunaomba msamaha sisi na kuwaombea ndugu zetu masahaba muhajirin na ansar. Akitokea mtu akawa mwenendo wake ye kusimama dhiddu sahaba, hata kama akisema ndio ni masahaba wa mtume watukufu, lakini wana makosa. Huu ni mwenendo wa watu waovu. Mwenendo wa watu wema ndio ni masahaba wa mtume Na kama binadamu inawezekana wakakosea, lakini wamesamehewa na Allah, na sisi tunaombea Allah wasamehe. Na ukiangalia Qur'ani na Sunna ipo katika mtindo huu, haiwataji ila watatajiwa na msamaha. Tuelewana vizuri? Haiwataji ila watatajiwa na innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum la yaqilun. Angalia lugha ilivyokuwa kali, wengi wao wana akili. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. Halafu mwishoni Allahu ghafurur rahim. Hebu angalia muamala wa Qur'ani na masahaba Mtume, pamoja na kwamba itawataja kwa makosa yao, lakini mwisho anatakiwa msamaha, na huyo ni Allah mwenye haki ya kufanya hivyo. Ama sisi haki yetu ni kusema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usifanye kwenye nyoyo zetu kwa kuna kifundo cha chuki na husda na bughdha kwa wale walioamini. Tuelewana vizuri? Hiyo ndio manhaji ya as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum. Bal qul hadha mujtahidun, bal qul hadha mujtahidun, unachotakiwa useme, sema huyu sahaba kwa kosa hili alilolifanya alikuwa ni mujtahid, hata kama lam yusib alhaqa lakinahu mujtahid, walmujtahidu indana lahu ajran, in asaba lahu ajran wa in akhta falahu ajrun wahid. Mashi ya akhi, tuelewana vizuri? Hiyo ndio manhaji ya ahli sunna wal jamaa. Hadha madhhabu ahli sunna wal jamaa,
Umerudi ulishia pale la tadhkuruhu
la tadhkuruhu wala tantakisuhu, usimtaje huyo sahaba kwa ubaya, wala usimdogeshe wala usimpunguze heshima yake, bihadha alhadath, kwa sababu hilo tukio unalolijua limetokea kwa huyo sahaba. Bal, isipokuwa qul, unatakiwa useme hivi, hadha mujtahidun, huyu sahaba amefanya jitihada kwenye hili, na akipatia na kukosea kote kote atalipwa. Hadha madhhabu ahli sunnati wal jamaa, hii ndio madhehebu ya ahli sunna wal jamaa katika safu ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na firaki nyingi zimekwenda kombo katika mlango huu. Makhawarij wamewavunja masahaba wote wa Mtume, tena wakawasemea maneno makali, hasa as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, bal hum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali, wamewasemea maneno mabaya sana. Tuelewana? Hao ni makhawarij, na minhum al-ibadiyya, na miongoni mwa makhawarij ni nani? Maibadhi. Ama Shia Rawafidha, hawa hawakuishia katika kuwakufurisha kundi kubwa la masahaba, lakini wakawasemea maneno machafu sana. Wengine wakaita malaya, wengine wakaita mashoga katika safu za masahaba wa Mtume. Sawa? Lakini wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, nyinyi mkajaliwa ni umma wakati na kati, hamkuwa katika manhaji ya nasibia ambao wanawapenda itilaki ya masahaba lakini wanawachukia masahaba katika Ahlul Bait, na wala mkuwa katika mlango wa Rawafidha ambao wanawachukia masahaba kwa ujumla, halafu wanadai wanawapenda Ahlul Bait. Nyinyi hamkuwa hivyo, mkawa ni kati na kati, mnawapenda wale masahaba kwa ujumla na mnawapenda hawa masahaba ambao ni Ahlul Bait. Elewana? Na kila mmoja anapewa haki yake. Huo ndio uadilifu wa Uislamu. Mashi eh? Tayeb. Wa kathirun mimma nusiba ilayhim alkadhibu au alkadhibu.
mahasala
Naam.
mahasala.
Annahu ma hasala min khilafi baina as-sahabati fahum mujtahidun. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslih balakum. Mtazamo Wa ahlu sunnati wal jamaa, kwamba wao wanasema yale yaliyotokea baina masahaba katika ile khilafu iliyojiri baina yao, fahum mujtahidun. Ahlu sunnati wal jamaa wanasema wao pamoja na hayo yaliyotokea, yalitokea katika mlango wa ijtihadi, sio kukusudia makosa. Hawakufanya kwa kukusudia makosa au kumdhulumu mtu, walikuwa wanajitahidi kuona kwamba njia walioitumia ndio sahihi ili kadari ya Allah ipite. Tuelewana vizuri? Wa kathiru mimma yunsabu au mimma nusiba ilayhim, na mengi katika yale yanayotajwa kwamba yametuka kwa masahaba, mengi katika hayo kidhibun, ni urongo, si kweli. Tuelewana vizuri? Kathiru mimma nusiba ilayhim, mengi katika yale yanayonasibishwa kwa wao masahaba hurrifa wa ghuyira wa budila wa zida fihi wa nuqisa. Kwanza hurrifa, yamepondolewa, wa budila, na yakabadilishwa, wa ghuyira, na yakageuzwa, wa budila, na yakabadilishwa, wazida fihi, na yakawekewa ziada, kwamba kuna mengineyo ndiyo yalitokea katika asili, lakini hayakuwa kwa upana huo unaoelezwa. Tuelewana? Wanukisa, pia yakafanyiwa upungufu, yaliyokuwa yamekamilika vizuri yakapomoa pomoa, ili mradi tu yaonekane katika sura ya upungufu, ili maswahaba waingie kwenye makosa. Mimi na kitabu kimoja kinaitwa nini? Yaani jina lake bidhabt nimesahau, lakini maana yake ni usahihi wa matukio katika fitna iliyotokea baina masahaba mpaka miezi miwili ya utawala wa Uthman, cha Uthman Khamis Al-Kuwaiti, katika miba ya koo ya mashia zama hizi duniani ni mtu anaitwa Uthmani Al-Khamisi Al-Kuwaiti. Mashia akimsikia huyo tu raha kwao inakatika. Kama mashia wa Tanzania wakimsikia Abul Fadhili wanakosa raha, basi mashia duniani wakimsikia Uthman Khamis katika zama hizi wanakosa raha. Sasa ameandika kitabu kipo kama hivi, yale yaliyotokea kwa maswahaba, usahihi kuhusiana na yale yaliyotokea katika zama za masahaba na miaka miwili ya utawala wa Uthman. Ameeleza mengi ya msingi na ameyakata kata matukio mengi ya uongo ambayo mengineyo yapo kwenye kutubu za Ahlus-Sunna wal Jamaa. Yani ina maana watu waliangalia tu kwenye vitabu ya tarehe wakayanuka kama alivyo, wakayabandika kwenye kutubu za Ahlus-Sunna wal Jamaa. Sawa, kama kitabu Itmamul Wafa fi Sirati al-Khulafa, ina vitu kidogo vinabidi vitiwe makasi, na inajulikana sio sira makhalifa. Sira ya mtume yenyewe ina mambo mengi sio sahihi. Sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yenyewe ina mambo mengi sio sahihi, mpaka wakalazimika baadhi ya wapenzi wa kheri kuandika vitabu mufrada ambavyo vimeandika sira ya mtume sahihi na kuyapomoa yale yote ambayo yananasibishwa na mtume ambayo sio sahihi. Kama kitabu gani? Sahihu Sirati Nabawiyya au Sira Nabawiyya Sahiha ya Dhiyau Akram al-Umari al-Iraqi almudarrisu fi al-Mamlakati al-Arabiyya Saudiya. Nadhani yangu alikuwa hai, lakini alikuwa mtu mzima sana, sijui kama bado yupo hai. Dhiyau Akram al-Umari, Muiraki ambaye anasoma anafundisha Saudi Arabia. Huyu ni katika watu ambao wameandika vitabu vya sira sahiha, ama anaita Sira Nabawiyya Sahiha, ipo na mijaladi miwili, na kuna kitabu kinaitwa Asiratu Nabawiyya fi Daw Ibn Hadi Khair al-Madkhali hafidhahu Allah fi sharhihi لكتاب أصول السنة تحت عنوان تفسير النفاق. Anasema nahnu nuridu, sio
والآن موجود بكثرة.
walana, na wakati huu tulionao, Mawjudun bikathra, hawa wanaodai kuwa wao ni ahlu sunna hali ya kuwa wanakhalifiana na misingi ya ahlu sunna wanapatikana kwa wingi fil harakati siyasiya, katika harakati za kisiasa, kama shahida bihi ba'dhum, kama walivyoshuhudia hilo baadhi yao. Waqala ba'dhum ma araftu siyasiyan la yakdhibu, sikumuona mwanasiasa yeyote ambaye hasemi uongo. Ina maana wanasiasa wote waongo. Sisi kwetu sisi siasa tunaiarifu vipi? Tunaitambulisha vipi siasa kwetu sisi? Yaani mtu ambaye anakuwa ni hodari zaidi katika kupanga maneno na kudanganya zaidi, huyo anakuwa mwanasiasa mzuri. Tena atakayekuwa na maneno ya uongo yanayokubalika sana kwa watu, huyo anakuwa ni mahiri kwenye siasa. Sawa, ni sehemu ya nifaqi. Waqala ba'dhum as-siyasatu an-nifaqu, na baadhi yao wanasema siasa ni unafiki. Kathirun min as-siyasiyin, wengi katika wanasiasa, indahum nifaqun amali, wao wana unafiki wa kimatendo. Fil ahzabi as-siyasiya, ndani ya vile vikundi vyao vya kisiasa, ndani ya vile vyama vyao vya kisiasa. Wa min alamati hadha an-nifaq, na miongoni mwa alama za unafiki huu, tawalli ahli albid'a, ni kule kuwapenda, kuwaweka jirani, kukurubisha watu wa bid'a, wa wad'i almanahiji alkhatira, na kuweka mifumo ya hatari, limuqawamati manahiji ahli sunna wa hadmiha, kwa ajili ya kupambana na mifumo ya ahli sunna na kuidondosha mifumo ya ahli sunna wal jamaa. Akasema mithlu manhaji almuwazanat, mfano watu wakaja wakaweka manhaji ya muwazana. Hapa nataka tutulie kidogo, hapa tunataka tutulie kidogo, sababu hili limeguswa katika sehemu nyeti kabisa, nalo lipo hivi. Kwanza maana manhaji ya muwazana, alafu wad'u wa manhaji ya muwazana. Tuelewana? Manhaji ya muwazana ni mtazamo uliozushwa hivi sasa hivi na muntasifi almutaallimin, wale nusu ya elimu ambao jinasibisha na elimu, katika mtazamo wao kusema kwamba unapomkosoa mtu kiuadilifu inabidi utaje na mema yake, kwa sababu ukitaja makosa tu utakuwa unamdhulumu ule mtu haki yake, kwani ana makosa peke yake, hana mema? Unaelewana vizuri? Na manhaji hii ilikuwa inasemwa kwenye vitabu, lakini sasa hivi ina kasi kabisa kwenye jamii ambayo tunaishi nayo. Mimi nimewasikia wale wazungumzaji wapiga kelele wa Radio Imani wale, nimewasikia wanasema hivi, tumemuona mwanawazuoni mwadilifu kabisa katika jarh wa taadil, al-Imamu Dhahabi, akitaja ubaya wa mtu anataja na wema wake. Mimi nikasema hawamjui Dhahabi hao, na hawajui ibara za Imamu Dhahabi katika vitabu vyake vya jarh wa taadili kama kitabu Siyaru Alami Nubala, hawamjui. Na katika Mizanu al-I'tidal, hawamjui Imamu Dhahabi. Katika wanawazuoni wana maneno makali kwenye jarh wa taadil, Imamu Dhahabi ni mmoja wapo. Kamtandika maneno al-Imamu al-Hakim, na mnamjua al-Hakim ni nani? Ni mwanazuoni mkubwa. Alipokuwa anazungumzia kitabu chake Al-Mustadrak kwa hadithi aliyoiweka ana madinatul ilmi wa aliyu babuha wa aliyu babuhu. Katika maneno haya Alimamu Dhahabi anamwambia Alimamu Al-Hakim, ama yastahyi, hivi haoni haya, man wasama kitabahu bisahihi almustadrak ala sahih an yadaa hadha alhadithi fi kitabihi, Hana haya mtu ambaye amesema kitabu chake ni mustadrak katika sahihi, anaandika kwenye kitabu chake hadithi kama hii, akaleta maneno makali ambayo Sheikh Muqbil amenukuu maneno yale akaweka katika kitabu chake, katika mukadima wa kitabu chake Ahadithu Mualla Dhahiru Asih, maneno makali mno. Ninyi mfahamu Imamu Dhahabi ndio aliyomwambia, aliyomsema Ibn Sina kwa kumwambia la jazahu Allahu khaira, Allah simlipe khairi. Unaona vizuri? Haya ni maneno ya Imamu Dhahabi, ni mkali kweli kweli kwenye jarh wa ta'dil. Wao wanasema tumemuona mtu mwadilifu. Inawezekana wamesoma tarjuma mbili tatu, wakamhukumu Imamu Dhahabi kwamba maneno yake yana khalifu usulu za wanazuoni wa jarh wa ta'dil katika kumelezea mtu katika makosa yake. Sisi tunaona vizuri. Sasa hawa wakaja na manhaji hii ya muwazana, wanasema haifai, ni lazima utaje, kama umelazimika kutaja makosa yake, taja na mema yake. Tuelewana vizuri. Wakajibiwa na wanawazuoni wote wa zama hizi, na laiti kama ingekuwa wasani mzuri, mimi ningekuleteni makala, naye makala ya akwali za wanazuoni wasiopungua 9 wakubwa zama hizi katika kuradi manhaji ya muwazanati, na miongoni mwa ibara zao wanasema hadha min albid'i almuasira au hadhihi min albid'i almuasira. Ibara hii ya kusema kwamba ukitaja makosa taja na wema ni katika ibara za kizushi kwa zama hizi ulizonazo. Wanawazuoni wote wa jarhu wa ta'dil walipokuwa wanafanyia jarhu ruwat, walikuwa wataji wema wao, bali wameweka kanuni wanawazuoni hao wa jarhu wa ta'dil, kutaja wema wakati wa jarhu kunadhoofisha ile jarhu yako. Si umenielewa vizuri? Unamkosoa mtu kwa ajili ya kutahadharisha makosa yake kwenye umma, halafu baada ya hapo unasema lakini kana taqiyan sunniyan kadha wa kadha, unadhoofisha ile jarhu yako. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo katika sehemu ya tarajum, unapomfanyia tarjuma mtu utamtajia wema wake na ubaya wake. Ama katika masala jarhu haitakiwi muda wa kwa ni majruh, hautakiwi kutaja wema wake, kwa sababu lengo la jarhu ni kutahadharisha umma kutokana na makosa aliyonayo. Sasa kama unatahadharisha wakati unataja na wema wake, maana yake ni nini? Kwamba pamoja na tahadhari na wapeni, huyu mtu ni mwema, taamalini naye. Si tumeelewana vizuri? Sasa wanawazuoni wakapinga, ala rasim al-Imam al-Albani, Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, kuna wanazuoni kama 9 hivi. Na ni makala nakumbuka niliwahi kuitolea muhadhara Mererani wakati Baraia analeta shanshana zake zile kwamba bwana tajeni na wema, mbona Ibn Sina alikuwa na wema, alikuwa akilala usiku anamaliza Qurani yote, mbona mnataja uovu wake tu? Tuelewana vizuri? Sasa tukamletea maneno yao wanazuoni wanazungumza nini kuhusiana na masala ya muwazana. Tumeelewana vizuri? Zama hizi ndiko walikotengeneza kanuni hii. Tokea elimu ya Kiislamu imeanza kuwekwa katika vitabu, milango ya jarh wa taadili imeanza kufanya kazi, hapakuwa na neno muwazana, tutaje wema wake na ubaya wake, hakuna. Muda wa kuwa katika sehemu ya kumjeruhi mtu palikuwa panataja mapungufu yake tu. Tumeelewana vizuri hapo? Tayeb. Akasema Sheikh Al-Rabi' wal manhaju al-wasi' al-afyah alladhi yas'u al-umma kullaha, na manhaj ambayo inasema kukunjua, al-afyah, kuweka uhuru, kutokubanana na mitazamo, alladhi yas'u al-umma kullaha, ambayo inauenea inaugusa umma wote, wa ghairu dhalika min al-usul allati, na kinyume cha hayo katika misingi ambayo wudhi'at limuharabati ahli sunna, ambayo imewekwa kwa ajili ya kuwapiga vita ahli sunna, walidhabi an ahli albid'i wadhalali, na kwa ajili ya kuwatetea watu wa bid'a na watu wa mambo ya upotevu. Sisi tumeelewana vizuri eh? Tayeb. Kwa hiyo watu wabakie katika msingi wao, watu wabakie katika akwali za wanawazuoni wao, ama kuchukua maneno ya mitaani haya kwa wale ambao wanajinasibisha na elimu, huko ni kupotea. Kibarul ulama wanasemaje? Tunatakiwa tuangalie wanawazuoni wakubwa wanasemaje. Tusisikie tu kwamba hawa wanafunzi wanapiga piga makelele mitaani, na kuna watu ambao walikuwa wanapewa tazkia na ahlul ilmi kibar kama kina Ali al-Halabi, sawa, akina Mashuhuru Salmani.
Hawa walikuwa wanapewa tazkia na kina Sheikh Al-Albani ambao ni wanafunzi wake wakubwa, lakini sasa hivi wamejiingiza kwenye fitna na wanawazuoni wakubwa duniani wametahadharisha kuhusiana nao. Unaona vizuri, walipotoa tahadhari wao ndio wakatengeneza kanuni hizi. Jamani, kuweni na uadilifu bwana, mbona mnataja upungufu tu, sisi hatuna wema. Haya yameanza lini? Sisi tunaona vizuri. Tayeb,
لو قرأنا كلام ماما نأخذ المسألة
fungue masala mapya.
أو نترك.
Naktafi bihaya. Naam, ndio,
Hivi inawezekana vipi mtu akawa na akida ambayo ni safi alafu akawa anafanya mambo ya bid'a?
bila ya kimatendo, bila ya kiitikadi.
Sababu nakumbuka jana ulizungumza kwamba watu ambao wanafanya maulidi na hii sababu ya sisi kuwatoa katika Ahlusunna wal Jamaa, na ukamtaja Alhafidh Ibn Hajar kwamba anaunga mkono maulidi, lakini sio sababu ya sisi kumtoa katika Ahlusunna wal Jamaa.
Naam, kwa sababu ya maulidi, kwa sababu ya maulidi.
Sasa ndo nataka kujua
Alhafidh anatiwa dosari kwenye aqida, lakini sio kwa sababu ya maulidi. Sawa. Tayeb, swali lako
sasa, swali langu ninasema inawezekana vipi mtu akawa na akida safi alafu akawa anafanya nini mambo ya bid'a?
anaingia kwenye bid'a. Nimeuliza swali ya bid'a yake ni ya kiitikadi au kimatendo? Ikiwa ya kiitikadi, hatuwezi kumsifia kwamba ana aqida sahihi.
Ya kiitikadi iko vipi na kimatendo vipi?
Bid'a ya kiaqida ni mfano kama watu wana itikadi kwamba hakuna qadari na mambo yote vile yanapotokea ndio mwanzo wake. Mtu akawa na mtazamo kwamba muda wa kuwa una asili ya imani, basi madhambi yote utakayofanya hatakuletea madhara. Sawa? Ni itikadi ya kiirjai, murjia. Sawa? Na itikadi nyinginezo kama hizo ambazo kama kuitikadi kwamba mtu mwenye madhambi makubwa atakaa motoni milele, ambayo haikuwa itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa haya ni makosa katika akida, itikadi ya kuwaporomosha masahaba wa Mtume. Katika akida sahihi masahaba wa Mtume wanabidi wanyanyuliwe. Ama makosa katika matendo, bid'a katika matendo ni kama hivi, mtu anakuja anaswali swala ambayo amefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kaifia utekelezaji ule swala anaswali vile anavyotaka yeye. Sawa? Mfano kujalia kwamba kila swala alfajiri unaleta kunuti, ni katika bid'a kwenye matendo. Unaelewana? Haikuthibiti, japokuwa Imam Shafi'i amejitahidi kwenye hili lakini hakupatia. Sawa? Wale waliokuja baadaye wakalazimisha kwamba lazima lazima lazima, hata kama wamebainikiwa kwamba hilo ni kosa, itakuwa ni bid'a kwenye matendo. Sasa mtu huyu anafanya kunuti, je, tutamwambia huyu akida yake nayo ina matatizo? La. Unaelewana vizuri? Naam. Kwa hiyo tunaweza kusema muda wa kuwa tumehakiki akida yake ipo salimu au salima, basi hatutatia dosari kwenye akida yake kwa sababu anafanya hizi bid'a za matendo.
Ni vipi mtu ambaye hana akida ndio yupo?
Wewe mimi najua unakoelekea. Unajua Ala Hamad anazungumzia mazingira. Mimi nazungumzia elimu. Hamad anazungumzia mazingira. Hawa ndugu zetu tulionao hawa inabidi kuonea huruma zaidi kuliko hukumu, kwa sababu kiasili ya akida yenyewe haijui kabisa. Yeye ukimuuliza wewe nani bwana, akida yako nani? Mimi Sunni wal Jamaa bwana. Kalikuta hilo neno linasemwa hivyo, kaliokota kama lilivyo. Sawa? Sasa kwa sababu yeye anapenda hiki kitu, tunachotakiwa sisi tumjulishe hiyo Sunni wal Jamaa unaosema maana yake ni 1 2 3. Tusimtoe. Tuelewana? Ama hizi bid'a ambazo wanazifanya ambazo zinaleta utata kwenye jamii zinaudhi, na ndio maana mpaka Hamad maswali yamekuwa namna hiyo, kwa sababu ya ile vurugu wanaoifanya. Hizi bid'a zitakuwa zina uwingi wake na uchache wake, vile watakavyofanya kwa wingi na kiasi wamenasiwa wataki, tunaweza tukaingiza katika kundi la watu wa bid'a, kwa sababu wamejenga mfumo wao wote kwenye mambo ya uzushi. Ama mujarradi tu kuonekana kwamba yupo kwenye makaburi na jitu afwan, sio kwenye makaburi, yupo kwenye talakini, maana makaburi ni bid'a ya ukafiri eh? Wale wanakwenda kufanya matambiko si nani kwenye makaburi wanakufuru. Sawa? Na ni katika bid'a katika matendo. Ni bid'a katika matendo ambayo inatia dosari kwenye akida. Sawa?
Lakini wale wanaenda kusoma talakini sio na nini, hawa wanatakiwa kuonea huruma na kuwakumbusha, na hatutafikia wakati tunatoka kwenye daira ya Ahlusunna wal Jamaa kwa sababu
Na bali maneno yenyewe kwa katika talqini yenyewe yanathibitisha itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa,
umeona anathibitisha ataonekana na vitu kama hivyo na mizani, umeona.
kwa sababu anathibitisha Allah ataonekana.
Hakika talakini ina maneno mengi ambayo yanathibitisha aqida ya Ahlusunna wal Jamaa. Sawa? Humu misikitini humu maibadhi kuna wakati kabla ya zama hizi wanaweka Ahlusunna wal Jamaa maimamu misikitini mwao, na wanasoma zile dua waruzukuna nadhara ila wajhika alkarim, na wanaitikia tuamini, wakati wenyewe kiasili maibadhi ya itikadi hivi. Sasa dharafa talib wal matlub, muombaji ajui, muombewa pia ajui. Yeye ibadi kwa mtazamo wake Allah haonekani, na huyu bwana muombaji wa dua amesikia tu kwa wazee wanaombaomba muda mrefu, na akaitia dua ile, waruzukuna nadhara ila wajhika alkarim, tuwafikishe tukuone katika uso wako mtukufu, na watikia amin, wakati itikadi yake haisemi. Sasa kuna vitu ambavyo vipo kwa hawa masufi. Wewe angalia walivyokuwa na ihtiramu na masahaba wa Mtume. Wewe ukimtaja Abubakar Siddiq, sema Abubakar radhiallahu anhu, yeye haridhiki, anaona ukisema hivyo mpunguzie heshima, lazima useme Sayyiduna Abubakar. Tumeelewana vizuri? Sayyiduna Umar, hapo ndio umemweka kwenye nafasi yake. Hii ni ishara kwamba wana, ila tu pamoja na hayo wanafanya ghuluu pia, na hii inatokana na ujinga vile vile. Allah tuongoze sisi pamoja na wao.